It has been delayed long time.
Payments.
Second is about the cross plant.
And in fact, I mean, how many certificates have you raised and not yet paid?
多少没付？Until now, about 8 months we didn't get payments. 8 months.
8 months. How many certificates?
Yeah, we didn't get. 多少？这10个亿的样子。多少钱？人民币1亿。 Almost 10 billion.
No.
Oh.
Hawa mpaka sasa wameshaomba 11 mpaka sasa.
Waliraise certificates ngapi? 11. Ambazo hii juzi wamelipa certificate ngapi?
Na maana hii majuzi
Miezi michache ambayo tulikuwa tunafuatilia.
mpaka sasa wameshalipwa bilioni 21.
Recently, it's raining heavily. Even the first day finished, the second day, it will flood like this, rough like this. The big or heavy rain because of.
So what's your plan?
We are doing maintenance every day,
Doing maintenance every day. You are cheating me.
almost every day.
Doing maintenance every day.
Wewe si mlikuwa mmeanza kufanya?
Quite often.
Mliishia wapi sasa?
Even grader, use grader.
Hapata mngekuwa mnafanya sasa hivi hata kidogo. Maana nayo sasa ina mashimo na ndio maana inapelekea sasa hata wengine wapite kwenye barabara sasa mnaotengeneza. Kwa hiyo inaharibika zote. Diversion inaharibika na ile barabara yote na haribika.
Hawa jamaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo kidogo, lakini wameshika miradi mikubwa sana kwenye nchi hii.
Mngekuwa makini sana.
Waliojenga ile daraja la Kilombero ni hawa.
Ah?
Wanaojenga Busisi inayovuka Sengerema ni hawa.
No, kuna miradi mikubwa sana.
Wana miradi mikubwa sana hawa. Kwa wakati fulani wanaweza kaa kuna negligence ya umaliziaji wa hizi barabara. Waziri kapiga kelele juzi, mimi tumepiga nao kelele, daraja lile lilivunjika lile.
Unaona wametengeneza pale nasikia.
Tuliwapa wiki moja, sio?
2 weeks.
Tuliwapa 2 weeks. Wakakamilisha before 2 weeks.
Kwa wanahitaji nguvu.
Na tuliwaambia wanahitaji nguvu.
Yaani wanahitaji nguvu sana.
Wanahitaji nguvu. Sasa wakati fulani hao tukiwakamata utakuta wanasema diplomasia sijui zimefanyaje China na Tanzania. Lakini lazima watakamatwa kwa sababu huku tumekwisha piga kelele sana. Alo waambie na wapatia wiki hii moja.
Ndio.
You maintain all these diversions.
Okay.
Just 1 week, 7 days.
Okay.
Failure on that, nafikiri mnafahamu.
Na kwa shida iliyopo, hebu madam, tunafikiri sasa uwe ni wakati ambao tunadhani kabisa kwamba mkuu wa mkoa kama alivyokuwa ametoa maagizo watekeleze hayo.
那我们必须强调一下，我们石头一路飞机路，对不对？甘肃了。
Na baada ya hapo kama hakufanya lolote, tunajua kabisa kwamba wao wanapuuza hao wanaoagizwa. Na haitakuwa ni mzuri zaidi kwa sababu sasa wana record kwamba wana project nyingi, mara nyingine wamelemewa. Wana base mahali fulani afu kwingine kunawaletea matatizo. Kwa nafikiri kwamba ninyi wabane sasa. Na kama watapuuza haya, basi moja kwa moja wajue kabisa kwamba watapoteza kazi yao. Kama wao mara nyingine hawafanyi tu hivi. Alafu na nyinyi mnakuwa very close nao na mnawaagiza, mnazungumza nao, hawataki kusikia. Kwa hiyo wasikie ushauri huo, lakini yeye ambaye ameagiza mkuu wa mkoa ndio nataka watekeleze. Ndani ya wiki moja atakapokuja tena hapa, basi tuone kabisa kwamba wanatekeleza haya. Itakuwa ni jambo jema zaidi. Vizuri na kazi yake. Na akafanya baada ya kuagizwa, na anaagizwa tena, asipofanya atarudi sehemu ile ile tena kwa kasi zaidi. Maana na wao lazima wajue kabisa kwamba wanapokea pesa wa Tanzania hii. Hii pesa serikali wanapokuwa wanapewa wanatumia, na watalipwa pesa kulingana na kazi wanaofanya. Wasitake tu kulipwa pesa nyingi zaidi kuliko kazi aliyofanya. Weka nao, mwambie ubishi wake hatamsaidia. Hatamsaidia sana. Maana wao jeuri sana, wanasikia hata hivi tunavyoongea. Kwa sababu kawaida Mchina akielewa lugha yake atakwambia, lakini anasikia lugha unaongea. Wanajua, ndio jeuri walivyo. Wanajua tu, wanatoka tu hapa anaelewa kila kitu.